This year we have had this memorandum will also.
Tuna shida ya pesa katika nchi yetu ya Kenya. Vijana hawana kazi, viwanda vimedidimia, na mimi naonelea ni kwa sababu lazima tuchunguze zile sheria ambazo tumeziweka za kukaza pesa. Mimi naonelea kwamba ukiangalia zile rules za Central Bank, kwa sababu nikiongea na wanaofanya biashara, nikiongea wanaofanya kazi, tumeweka regulations za rules ambazo zinawanyonga wale watu wanaofanya biashara na zinamaanisha kwamba pesa haziwezi kuteremka chini kwa wananchi. Kwa hivi sasa hakuna pesa, unakuta ni wachache ambao wanaendelea kuwa matajiri, wengine wetu tunaendelea kuwa maskini. Lazima pia tuwe na sheria na mipango ya kumwaga pesa katika nchi yetu ya Kenya, ndio kila mwananchi apate shilingi kwa mfuko. Kwa hivyo naomba Uhuru Kenyatta na viongozi wa Treasury tuangalie ile mikakati tumefanya, tuseme ya kwamba we need to be more flexible in terms of making funds available and accessible to wananchi. Hii mambo pia ya katika serikali kuu, mambo ya IFMIS ambao ukitaka kuprocess any payment inachukua muda. We've increased bureaucracy. Anytime you increase bureaucracy, you increase corruption. Kwa sababu kama file lazima iende kwa watu 10 ndio ipite, ndio iende kwa control of budget ndio ilipwe, hawa watu 10 akosi watano wataka kitu kidogo, itachelewa. Kwa hivyo all these processes that we've put in place are actually increasing corruption and they are slowing down the money rolling into the country. And that's why the president is asking people, pesa imeenda wapi? Pesa iko, lakini iko kwa hizo files ikienda from desk to desk. Let's eliminate bureaucracy and let's pour money into the market. Our business people are suffering. I'm very, very proud to have been and to continue being one of the pilot counties for universal healthcare. And I want to tell you that in reality, universal healthcare can work in this country. That every person in this country, regardless of where you come from, your state of economic background, can actually be covered. In Machakos, we've been providing universal health care to over 1.2 million people, and we don't charge anything. And we even have a cancer center where we are treating people with cancer medications, chemotherapy, and others free of charge. If you are admitted in a Machakos hospital, if you give birth in Machakos hospital, if you are born in a Machakos hospital, if you are undertaking surgery in a Machakos hospital, you pay nothing. So this is something that I do believe that can be rolled across this country. We know that there may be a push to say there's no money, but let me tell you there's money. In the same way that we're able to ring-fence money for primary education, we can ring-fence money to treat our people. Nobody chooses to be sick. Sisi Machakos tumefurahia kwanza kuwa one of the pilot counties mpango huu wa universal healthcare, na kusema ya kwamba mpango huu unawezekana. Inawezekana katika nchi yetu ya Kenya kila mtu apate matibabu bila malipo yoyote. Sisi Machakos tumeweza kuwatibu watu miezi ambayo imepita, na watu wetu wa Machakos zaidi ya milioni 1.2 ambao wamejiandikisha, wamekuwa wakienda hospitali na kutibiwa bila malipo, na tunawatibu magonjwa yote. Hata tuko na cancer center inawatibu watu wetu bila malipo yote, dawa za pesa nyingi wanapata. Bado kumekuwa na shida kidogo kidogo hapa ya KEMSA na nini, ambao KEMSA imepewa hiyo monopoly, lakini ni mambo ambayo tunaweza kutatua. Mimi nafikiria kwamba tukichunga pesa za Kenya ambazo zinaibiwa na wajinga wanao wanaiba pesa zetu, wanaiba pesa za Wakenya na wakamatwi. Tukichunga hizo pesa na tukate miradi ambazo pengine si ya maana kabisa, tunaweza lipia huduma hii ya afya kwa kila kaunti. Na mimi naonelea kwamba serikali kuu ikitenga bilioni 50, 48 hadi bilioni 50, inamaanisha kwamba kila Mkenya anaweza pata huduma ya kutibiwa kwa hospitali zetu bila malipo yoyote. Tukifanya hivyo, basi nchi yetu inainuka kabisa.